Na leo tunaelewana? Leo ndio tumefika hapa Kisumu. Mimi ni Rais Museveni. Tumekubaliana ya kwamba tutaunganisha Kenya na East African Community kupitia kwa hii reli. Hiyo reli tutajenga logistics hub kubwa hapa Kisumu. Hapa Kisumu tutaweka investment kubwa ya Special Economic Zone. Tuweze kutengeneza mali hapa, tuweze kuwa na agro processing, tuweze kuwa na value addition, tuweze kuwa na industrialization, vijana wapate ajira, na hiyo mali tunatengeneza tuuze katika bara la Afrika na ingine tupeleke kwa poti ya Mombasa tuuze katika nchi nje za Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Mimi nataka niwahakikishie my friends ya kwamba wale watu walikuwa wanafikiria ya kwamba hii Kisumu na Nyanza itabaguliwa, mimi nawatangazia kwa vyovyote ile siasa ya zamani ya chuki, ubaguzi, ukabila tumeimaliza. Hii sehemu haitabaguliwa tena, tunatembea pamoja. Tunaelewana my friends? Tunaelewana? Tuko pamoja? Sikizeni, mimi vile vile nimefika hapa leo, mbali na hiyo mambo ya reli, tuko na miradi mingi inaendelea katika kaunti hii ya Kisumu. In Kisumu County alone, we have put 44 billion shillings in Kisumu County kujenga, sikizeni bwana, kujenga manyumba 14,000, 15 mpya, kujenga masoko 25 mpya, kujenga hostels ya vijana hapa Kisumu ya university, wale wa KMTC, wale wa Teachers College, wale wa TVET, vijana 12,000 watapangiwa hostels kupitia kwa program yetu ya affordable housing. Listen, the people of Kisumu, we are making the largest investment in the history of Kenya, 44 billion shillings in Kisumu County through one program alone of affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Vile vile tumewapatia pesa shilingi bilioni 3.5 ya mambo ya barabara zenu hapa Kisumu. Nikitoka hapa naenda kuanzisha barabara ya kutoka Holo kwenda Alela leo leo hii, na nitarudi tena Jumatatu barabara ya kutoka Muhoroni kwenda mpaka Kipsitet, na nirudi tena mpaka tuhakikisha kwamba hii dunia imebadilika. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Vile vile hii Kisumu nimepatia huyu Opiyo Wandayi 1.2 billion shillings ya kuunganisha stima watu manyumba 15,000 mpya tunawaunganishia stima hapa Kisumu. Kisumu hoye! Tuendelee ama tuendelee? Let me also make this announcement while I am here in Kisumu that along the Lake Victoria we are investing 9.5 billion shillings on matters blue economy. Pale mnajua pale Kabonyo tuko na hatchery ambayo tunatengeneza itakamilika November this year. Pale tumeweka shilingi bilioni 1. Tunaelewana? Hii Kisumu tunajenga rescue center hapa Kisumu. Hii Kisumu pia kutoka kule Busia all the way to Migori. Mbali na hii fish landing site ambayo iko hapa, tunajenga 10 zingine kama hii on this Lake Victoria region. Tuhakikishe, ye mnanielewa? Hii fish landing site nimekuja kuanzisha hapa.
Hapa tunawawekea milioni 150. Tunajenga hapa, tutakuwa na cold rooms, tutakuwa na mahali ya kutengeneza ice cubes, tutakuwa na mahali ya kusafisha maji, tutakuwa na processing area ya samaki, tutakuwa na drying shades ya ile omena. Tutapanga hii sehemu, tutaweka mpaka tuweke paya hapa kidogo, ile jeti ambayo hawa watu wakileta samaki wasikuje kuharibu maneno hapa. Tutaweka mpaka jeti hapa, alafu tutengeneze fish market hapa. Kina mama watakuwa wanapika samaki hapa, tunakula tukiendelea hapa na biashara. Ala, nyinyi mnanielewa? Watu wa Asat hapa mnanielewa? Nani alikuwa anajua hapa Asat mahali haijulikani ati kutakuwa na fish landing site hapa? Si ni maneno ya Mungu? Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi jameni. Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaeleze. I am saying here for the avoidance of any doubt that our blue economy resources are important to the Republic of Kenya on matters food security and on matters adding value so that we can create business out of this lake that we have here. And that is the reason why we are investing 9.5 billion shillings in Lake Victoria to build 10 fish landing sites, to make sure we have money for cages, to make sure that we have a hatchery that is going to support fish farmers here, to make sure that we are going to develop the capacity for us to make sure that we unlock the big potential, the great potential that we have in the lake region. And I want to assure you, the residents of this region, that the government of Kenya is going to work with you. We are going to stand with you. We are going to develop these resources for you so that you can contribute meaningfully to the economy of this region, to the food security of this region, and to the economy of the Republic of Kenya. Nyinyi mko tayari tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimeona ya kwamba hapa hakuna barabara. Si ndio? Si ndio? Na mimi nimeona ya kwamba nyinyi ni watu wa bidii sana. The economic activity that is going on here, nimeambiwa ya kwamba ile samaki inakuja hapa ni karibu 1.2 million shillings every day worth of fish here. Kwa hivyo you deserve a road, barabara ya lami ikuje mpaka hapa, ndio hii samaki mnalete tupeleke kwa soko na samaki yenu isiharibike. Asat hoye! Joseme untie. Mnasema tuendelee pamoja, tusukume kabisa. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Seme, mimi nawauliza, si namna hiyo? Si tulikubaliana tuungane, tushirikiane, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tumalize ile maneno ya ubaguzi, kila sehemu ya Kenya iendelee. Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane, si ndio? Mnasema tuungane, tufanye kazi pamoja, tutengeneze hii Kisumu, tutengeneze Nyanza, tuunganishe na Kenya, ndio sisi wote tufaulu. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, my friends, mimi nimeamua na tumekubaliana ya kwamba tutatembea hii safari pamoja na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nawaambia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa shares, mimi nitadeal na wao. Hawawezi kutuletea uchochezi, hawawezi kutuletea ukabila, hawawezi kutugawanya, hawawezi kutuletea ubaguzi. Sisi tumeamua tunatembea pamoja kama watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema tuungane, tushirikiane pamoja kama Wakenya. Hebu nizione wale wanasema tuungane, jameni, tuungane. Kwa hivyo tumekubaliana, kwa hivyo tumekubaliana, tumekubaliana. Wale jamaa wengine wale wameniambia na mumesikia kwa masikio yenu, tulijaribu kuwaambia leteni sera yenu, leteni mpango yenu, leteni ajenda yenu, Ndio tuweze kushindana. Wakasema hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana maono. Ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chochezi, ati kazi yao ni kushindana na personality ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie, kama ni William Ruto mnatafuta, mimi niko tayari to face up with you. Ama namna gani? Si wamesema ati kazi yao wanataka kulimana na William Ruto? Nyinyi mkipima huyo mtu wa shares, huyo wenye pepo ya ukabila, huyo anawezana na sisi? Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Namna gani bwana? Ama mnasemaje watu wa Siaya? Ama mnasemaje watu wa Kisumu? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Tuachane na hawa kabila. Tuachane na hawa watu wa chuki. Mimi nawaambia watu wa chuki, you will lead nothing, you will lead nowhere and you will lead nobody. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wenzangu wengi. Watu wa Kisumu, tumekubaliana tutembee pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisumu mnasemaje? Ati watu wa Kisumu mnasemaje? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hapo kwa tutam. Wapi makofi ya Profesa Anyang' Nyong'o?